Nakumbuka kisa nimekisikiliza kwa Sheikh Muhammad Hassan ad-Da'i al-ma'ruf katika mji wa Masr. Asema kuna bwana mmoja katika marafiki zao ni mwalimu wa university, alipatwa na maradhi ya moyo akadhoofika. Watu wake wakamsisitiza aende London, Britania, akafanye matibabu kule, ende akapimwe, aangaliwe hasa ni nini. Kweli akaenda, wakampima, wakapata katika moyo wake kuna blockage, yani kuna mshipa mkubwa ule asas umeziba, haupeleki damu. Wakamwambia kwa haraka upesi, lazima ufanyiwe amalia, lazima ufanyiwe operation kwa haraka upesi, kwa sababu hali yako ni mbaya. Asema akapata mawazo makubwa, lakini kitu alichoweza kukisema alimwambia yule daktari, waweza kunipa ruhusa nirudi tena Masri kwa muda wa siku mbili tatu, nifanye mambo yangu kule alafu nirudi? Akamwambia naam, waweza. Akarudi Masri ili angalau aonane na jamaa zake kwa mara ya mwisho, kama ni kuwaaga watoto wake na familia yake, kama ni kuacha wasia. Alivyorudi alirudi mahmum. Na kila mwanadamu, yani ukiwa na jambo kama hilo na umeambiwa una maradhi makubwa na operation kubwa, operation ya moyo sio ndogo, lazima utakuwa na maudhiko, utakuwa na hamu. Asema siku moja yuko kwenye ofisi ya rafiki yake wazungumza, lakini ametoka nyumbani hana raha. Akipiga jicho upande wa pili alimuona muuza nyama jazar. Hapo nje kwenye huyo jazar kuna mama mtu mzima, yeye yuko pale yuokota ile mifupa yenye nyama nyama, mafuta mafuta yanayotupwa, madereri madereri, vitu kama vile. Tukio lile likamshangaza yule kijana. Basi haraka upesi akavuka barabara, akamuuliza, mama yangu wafanya nini wewe? Akamwambia, nina mabinti sita ni mayatima, zaidi ya miezi 6 hawajakula nyama. Mimi niko hapa husubiri huyu anayeuza nyama hutupatupa vitu vile, basi mimi huchukua nikivikusanya angalau na watoto wangu wapate hata kama mafuta ya nyama, kama si nyama. Akatokwa na machozi yule bwana, akamwambia, haya mama, niambie wataka nyama kilo ngapi, kiasi gani? Akasema nataka nusu kilo tu. Akamwambia jazar, umpe kilo 2. Umpe nyama kilo ngapi? Kilo 2. Kisha nataka uniambie kilo 2 hizi ziwe ni kila wiki kwa mwaka mzima, nilipe shilingi ngapi? Jazar akamwambia, akampa hisabu kwamba kilo 2 kila wiki pesa zake ni kadhaa. Akatoa cash akampa yule jazar, akamwambia yule mama, kila wiki njoo uchukue nyama kilo 2 hapa za hao mabanati wako. Yule mama kwa ile furaha alianguka kwa magoti, akainua mikono, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu jamaa asema alivyokuwa anaomba ile dua karibu kunikata maini yangu, ilikuwa nzito dua kama ile. Basi niliondoka na mambo mawili kwa wakati mmoja, nalia kwa furaha, silii kwa huzuni, nalia kwa furaha, na jambo la pili nimepata taka, power, nishati ya ajabu. Nikaenda kwa rafiki yangu kumweleza kile kisa kwamba nina raha. Alivyorudi nyumbani akapokewa na watu wake, wa kwanza kumpokea ni mtoto wake wa kike. Akamwambia, babangu, ulivyotoka sivyo ulivyorudi, umerudi na kuona una nishati. Akamwambia, mwanangu, leo kumetokea kisa fulani. Akamweleza kile kisa na huku machozi yamemjaa kwenye macho yake. Basi alivyomweleza mtoto yule wa kike akainua mikono na yeye akasema, ya Allah, mpe shifaa baba yetu kama alivyomfurahisha yule mama na mayatima wake. Bwana akafunga safari yake. Hilo jambo limetokea kama kesho yuwasafiri. Kufika zake kule Uingereza, London, kwenda kwa yule daktari, yuangalia angalia angalia tena zile ripoti zake, amwambia, lakini nikuulize, wewe ndiye fulani bin fulani? Amwambia ndio mimi. Aiangalia vizuri, asema tukupime tena mara ya pili. Amwambia pima, manake mwangalie hali yake kwenye vipimo hakuna kitu. Amwangalia sura zake, ndio wewe? Ambia ndio mimi. Tujaribu kupima tena. Apimwa tena mara ya pili, ikitoka report hakuna kitu. Ule mshipa ulikuwa umeziba, umepanuka wenyewe, damu inatembea kama kawaida. Amuuliza, haiwezekani, wewe umefanya nini? Akamwambia, nimefanya biashara na Allah jalla jalaluhu, nimefanya biashara na Allah jalla jalaluhu. Ashabul amradh, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa, wenye madeni, wenye dhiki za maisha, mliosalitiwa na wake zenu majumbani, mliosalitiwa na waume zenu majumbani, kama ni wanawake wananisikiliza, wenye watoto ambao hawasikii, mwenye dhiki, mwenye jambo lake anaolitaka halipati, mwenye hofu ya kuapushiwa jambo, mwenye maradhi aina yoyote. Sikilizeni hadithi ya Mtume, Tibuni maradhi yenu kwa sadaka. Unapotoa ile sadaka, tia nia, mwambie ya Rab, najikurubisha kwako kwa sadaka ili na mimi unipe afya, unipe shifa. Ndugu zangu, hizi ni baadhi ya faida za mtu mwenye kutoa sadaka.